Kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kumiliki na kutawala ziko kama aina tatu: nguvu ya kutawala, nguvu ya kutawala, nguvu ya mamlaka na nguvu ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya kutawala, nguvu ya kumiliki na nguvu ya nini? Hey. Darasa langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu, si ndio jamani? Huduma yangu kubwa, mimi ni mwalimu. Nguvu ya kutawala, nguvu ya kumiliki na nguvu ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vitatu: kuna nguvu ya kumiliki, kuna nguvu ya mamlaka na kuna nguvu ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba ametufundisha sana muda mrefu hapa kanisani. Amefundisha sana. Kuna aina nyingi tu. Amefundisha kuhusu giza, giza na nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Giza linaweza kufunika mamlaka yako. Giza linaweza kufunika umiliki wako. Giza linaweza kufunika nguvu yako ya kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hebu nataka tusome katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasoma habari za Daniel. Kiini kikubwa cha mahali hapa, Danieli manake alikuwa anaota ndoto za kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto za utawala, ndoto za mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Unajua kuna kila ndoto, sio kila ndoto ina maana, si ndio mtu wa Mungu? Sio kila ndoto ina maana. Kuna ndoto zingine unaota hata haina maana, lakini kuna ndoto nyingine unaota inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hujai kuona ndoto unaota inajirudia rudia, inajirudia rudia? Ile ndoto ina maana, unatakiwa uifuatilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli ndoto yake ilimfikisha kwenye mamlaka. Haleluya. Akawa na mamlaka ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa na mamlaka akawa na mamlaka, akawa anaweza kutawala, akawa anaweza kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu amekuleta kanisani, umeshawahi kutambua ndoto yako inakupeleka wapi? Umeshawahi kutambua huduma yako inakupeleka wapi? Au umeshawahi kutambua nafasi yako ni ipi katika nyumba ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara napenda kusema ya kwamba hivi, usipoteze muda kanisani. Unakuja kanisani kwa mahesabu. Sema mahesabu. Unakuja kanisani kwa mahesabu. Kadiri unavyozidi kuja kanisani, maana yake unahitaji kukua na kuongezeka kiroho chako. Sema kiroho changu kinaongezeka au kinapungua? Ajiulize mwenyewe, maana hiyo ni ya kwako. Kiroho changu kinapungua au kinaongezeka? Wewe ndio ujiulize, nayo sema hivi. Je, nafasi yako uliyokuwa nayo Mungu anakupa mamlaka au mamlaka inazidi kutiwa giza? Sema giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu mamlaka zao zimetiwa giza, umiliki wao umetiwa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kumiliki, hawezi kutawala, hawezi kuongea, hawezi kusema lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Danieli, Mungu alipompa zile ndoto, alipokuwa akitafakari ndoto zake kuzisoma, zilikuwa ndani yake. Mungu anampeleka kwenye mamlaka, Mungu anampeleka kwenye kumiliki, Mungu anampeleka kwenye kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nataka mchana wa leo utafakari ndoto zako zinakupeleka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au bado unaota tu ndoto unapaa angani? Leo kutambua nguvu ya mamlaka ulionayo, nguvu ya kumiliki ulionayo, nguvu ya utawala ulionayo katika jina la Yesu aliye hai. Piga makofi, mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Tumekwisha kupewa nguvu ya kumiliki. Haleluya. Yaani tunapookoka tunapewa nguvu ya kumiliki kila kitu, kutawala kila kitu. Yaani ufalme wa giza, ufalme wa giza usikutawale. Haleluya, mtu wa Mungu. Usitawaliwe na ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimilikiwe na ufalme wa giza.
Lakini kuna watu bado wako kanisani, bado wanatawaliwa na ufalme wa giza, bado wamemilikiwa kwenye ufalme wa giza, hawana mamlaka kujitoa pale. Lakini mchana wa leo nguvu ya Mungu inayotembea mahali hapa ikutoe kwenye huo utawala kwa jina la Yesu, ikiweke kwenye utawala wa nuru kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu mwenye nguvu akuhurumie, akutoe kwenye utawala wa giza. Haleluya! Akulete kwenye utawala wa nuru. Haleluya! Uweze kumiliki na kutawala baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna nguvu ya kutawala, kuna nguvu ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kutawala mamlaka yako bila kuwa na nguvu ya Mungu. Haleluya! Lazima, unajua kuna mamlaka mbili zinapingana, si ndio? Kuna mamlaka ya Mungu na kuna mamlaka ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mamlaka ya giza sio kwamba haina nguvu, ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikikukuta umelegea legea, inakupiga na unadondoka na unaweza ukafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka ya giza ina nguvu pia. Ndio maana tunapambana katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Vita vyetu si juu ya mwili huu, ni katika ulimwengu wa roho kuteka mamlaka tuliyopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupatia mamlaka. Neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema na Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipewa, alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, anaambia nimepewa mamlaka yote. Haleluya. Na baada ya Yesu kuondoka, aliacha mamlaka kwetu sisi tuliyemwamini yeye. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Tumepewa mamlaka sisi ya kukanyaga nyoka na nge. Tumepewa mamlaka kukanyaga umaskini, roho za mauti. Tumepewa mamlaka kukataa kila aina ya roho inayotufuatilia. Tumepewa mamlaka kwa jina la Yesu aliye hai. Itambue mamlaka iliyoko ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi, mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa sisi mamlaka. Haleluya. Tumepewa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Tumepewa mamlaka. Watu wa Mungu leo, mamlaka iliyoko ndani yao, shetani anakuja na nguvu yake, anaidhoofisha. Anamwambia wewe ni wa magonjwa kuanzia Januari mpaka Disemba, hautapona. Ombewa sana, funga, hauponi ng'o. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio shetani anakuhubiria hivyo kwenye kichwa chako? Anakuhubiria na kwambia hautaolewa. Mwambie nitafunga ndoa na utashuhudia mwenyewe pepo wewe. Yaani ndoa yangu wewe pepo wa kuzimu utashuhudia ndoa yangu. Mjibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alimshinda shetani kwa kumjibu. Alikaa kimya. Tatizo leo tunapoteza nguvu ya kumshinda adui. Wakati adui anaongea kwenye masikio yako, unadhoofika, unakuwa mdogo, unakuwa mdogo kama sisimizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unampa nafasi ya kukumalizia na kukusigina na kukutupa huko mbali. Haleluya! Mchana leo pokea mamlaka kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea mamlaka kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Mamlaka yako iangaze kama nuru yenye uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na mamlaka, usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa mamlaka ya kumshinda adui. Tumepewa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Haleluya! Tumepewa mamlaka na Mungu mwenyewe. Kwa nini unajikataa? Kwa nini unaogopa? Kwa nini hujiamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani namshukuru Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ananipa nguvu ya kujiamini, namwambia sio mimi ni wewe Yesu. Ananipa nguvu ya kusikia amani, namwambia sio mimi ni wewe Yesu. Ananipa nguvu ya kuendelea mbele, namwambia sio mimi ni wewe Yesu. Nasikia kumpenda Mungu katika maisha yangu. Haleluya! Piga makofi yako, mshangilie Bwana Yesu. Yaani nasikia nguvu ya kumpenda Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakuja kanisani ni kama amesukumwa sukumwa tu. Haleluya. Hebu uje kanisani kwa mamlaka na jeuri kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Uje kanisani na kiburi cha uzima kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nimechaguliwa, nimependwa mimi, nimependwa, nimepakwa mafuta, natetewa mimi, nasaidiwa na Yesu. Anani haleluya. Piga makofi. Wewe hujawahi kumjua Yesu. Laiti ungemjua Yesu alivyo mzuri, usingeendelea kukandamizwa na mamlaka ya mizimu. Haleluya. Madhabahu za mizimu zinakung'ang'ania tu kwa sababu bado hujatambua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni mambo yote katika yote.
Haleluya. Wakaanza kumuuliza Yesu, hii mamlaka unaitoa wapi? Hii nguvu unaitoa wapi? Huu uwezo unaotoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawajibu. Aliwajibu kwa misemo, hawakumuelewa, hakuwapa jibu direct. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri unavyoendelea kujisogeza mbele za Mungu, kadiri unavyoendelea kuifanya kazi ya Mungu, kadiri unavyoendelea kujitoa mbele za Mungu, nakwambia Mungu lazima atawashangaza hata watu wanaokuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watabaki wanaulizana, hivi huyu anafanyaje fanyaje? Kuna nguvu gani ndani yake? Kuna mamlaka gani ndani yake? Haleluya. Waambie nimembeba Yesu ndani yangu. Haleluya. Piga makofi, mshangilie Yesu. Mwambie ndani yangu nimembeba mfalme mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, mwenye kunyamazisha ufalme wa giza.